Mungu wetu sio Mungu nusu,
Our God is not half God.
sio Mungu robo tatu,
It's not God third quarter.
ni Mungu 100%.
It's God 100%.
100% ni Mungu.
100% is God.
Kuna miungu mingi inajiita miungu,
There are many gods. They are calling themselves God, but they are half gods and they are not God nothing.
lakini ni miungu nusu na sio miungu chochote. Ina macho haioni, ina masikio haisikii, ina miguu haitembei.
They have eyes they cannot see. They have ears they cannot hear. They have legs they cannot walk.
Mungu wetu ndiye aliyeumba macho, ndiye aliyeumba miguu, ndiye aliyeumba mbingu na nchi.
Our God is the one who created eyes. Is the one who created legs. Is the one who created heavens and earth.
Amedhihirisha uwezo wake kwa namna nyingi, na akaja kujifunua kwetu kupitia mwanawe wa pekee ambaye ni Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo.
He has manifested his abilities in many ways. And he came to reveal to us through his only Son, who is the Lord and our Savior, Jesus Christ.
Ninachosema ni nini?
What am I saying?
Uwe na uhakika 100%.
Have assurance 100%.
Na ukija kwa Mungu usije kama umeenda kwa binadamu.
And when you come to God, do not come like you're going to a man.
Kwa binadamu unaenda na mambo mawili moyoni.
To a man you go with two things in your heart.
Kwa Mungu njoo na moja, kwamba yote yanawezekana leo.
To God come only with one matter, that all things are possible today.
Nitapona leo, nitafunguliwa leo,
I'll be healed today. I'll be delivered today.
nitapokea leo,
I'll
nitaokolewa leo.
be saved today.
Why unataka kushindwa na mama ambaye alikuwa anatokwa na damu?
Panini, you want to fail with a woman that had the issue of blood.
Aliposikia habari za Yesu akasema moyoni mwake, mimi nikigusa tu pindo la vazi lake nimepona.
When she heard about Jesus, she said in her heart, when I touch the hem of his garment, I'm healed.
Na alipogusa, nguvu ya Mungu ikatoka ikamponya.
And when he touched it, the power of God came out of Jesus and healed him, healed her.
Yesu aliposhtuka akamwambia, mama, imani yako imekuponya, enenda zako kwa amani.
When Jesus realized, he said, woman, your faith have healed you. Go in peace.
Sasa mwingine ana jambo anasema hayo ni magonjwa.
Now another one comes with
Anasema, je, hili jambo langu la madeni, hili jambo langu la madeni, je, Mungu anaponya na madeni?
well, my matter of debts, this matter of debt, can God heal debt?
Je, Mungu anaponya na njaa?
Can God heal hunger?
Je, Mungu anaponya uchumi?
Can God heal the economy?
Yote hayo ni magonjwa.
All those are diseases.
Hata madeni ni magonjwa tena kuliko malaria.
And debts are diseases more than malaria.
Madeni ni ugonjwa.
And debts are diseases.
Kukosa hela ni ugonjwa.
A lack of money is disease.
Ni ugonjwa.
It's a disease.
Chanzo chake kiko rohoni.
And its source is in the spirit.
Watu wakikamata nyota yako,
And when many people hold on to your star, when they turn your life, and you will begin to go right wrong.
wakipindua maisha yako, unaanza kwenda ndivyo sivyo. Leo baada ya dakika chache ninapomaliza hapa, utaanza kwenda sawa sawa.
Today, few minutes after I'm done here, you begin to go rightly.
Ulikuwa unarudi nyuma,
You were going backward.
utaanza kwenda mbele.
You begin to go forward.
Ulikuwa umestaki, utaanza kuonekana, utaanza kwenda mbele.
You stuck. You begin to be seen. You begin to go forward.
Kuna watu maisha yao hayaendi mbele, hata kama hatua zinaenda mbele, lakini ukiingia rohoni wanarudi reverse.
There are people, their lives, they are not moving forward, even if they are stepping forward. But when you enter in the spirit, they are reversing.
Wengine ni familia nzima wanaenda reverse.
Others is the whole family. They are reversing.
Nimekuja hapa na kusema no reverse tena.
I've come here and say no reverse anymore.
Hakuna reverse kwenye maisha yako tena.
There is no reverse in your life anymore.
Waliokurudisha reverse watarudi wao reverse, wewe utaenda mbele.
Those who have reversed you, they will reverse. Yet you will go forward.
Wewe utaenda mbele kimaisha, utaenda mbele kiroho, utaenda mbele kiuchumi.
You will go forward in life. You move forward spiritually. You move forward in economy.